Bana Issa, kwanza pole kwa haya matokeo ambayo yana ni kama kuna mwendelezo vile kutoka klabu bingwa, lakini pia leo tena shughuli inakuwa nzito kwelikweli. Kwa ujumla mechi ya leo kwako umeitazamaje?
Bado tuna hali mbaya, hatuko sawa, tuna hali mbaya sana. Matokeo haya sio mazuri kwa Simba. Na tuko mwisho wa ligi, tunataka ubingwa. Hatuko sawa. Hatuko sawa. Na wachezaji wamepambana sana. Ila ndio mpira. Yeah.
Sawa, kwenye ile mechi ya klabu bingwa dhidi ya Raja uliongea kwa uchungu sana namna ambavyo unaumizwa, mashabiki wanakuja, mnapoteza game. Leo tena mnatoka sare. Unafikiri tiba ianzie wapi?
Huwezi kuongea saizi tena. Unajua saizi ukiongea ni majungu. Kuna kipindi cha usajili, kipindi cha mpira uchezwe. Sasa hivi ni muda wa usajili. Ushaisha. Yaani hata ukisema uanze kulalamika ni unafiki tu. Lakini juzi nilivyoongea juzi, baadhi ya player walinipigia simu wakasema hii sasa tunaumia zaidi. Yaani player wanaumia zaidi. Lakini kuna mashabiki aina tatu. Kuna shabiki ambaye Simba yeye ndo atoe hela yake anakuja Simba apate starehe, yani hii ndio starehe yake. Alafu kuna shabiki ambaye yeye Simba anakuja ndo ganji yake. Akija Simba apata ganji. Alafu shabiki ambaye Simba analipwa. Kwa kuna watu hawa tofauti. Kuna ambaye analipwa, kuna ambaye anatoa pesa yake, hii ndio starehe yake. Yaani akija hapa ndio starehe yake. Ni tajiri, ana shughuli zake, lakini anafunga shughuli zake, anakuja hapa. Sasa game ya leo kiukweli tulikuwa hatuko vizuri kabisa yani. Lakini mwisho wa siku ameingia Kibu. Na Kibu michezo ya nyuma tulikuwa tu Kibu atoke, leo kaingia ametubeba. Kwa hiyo nawaambia watu mpira una matokeo matatu, lakini mpira hauna rafiki wa kudumu. Yaani sisi mpira ndio ilivyo hivyo. Yaani wewe sisi kutupa starehe tutakushangilia. Ukiharibu kama kawaida tutazomea. Kwa hiyo mchezaji akishinda akifunga, huyo ni timu nzima. Nadhani muona mwishoni hapa Simba inapanda yote inashuka, ndio timu inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni dawa ni hiyo tu, hamna gasweti nani mbaya. Mnapanda wote mnashuka wote na mnashinda. Kwa hiyo
Unadhani labda pengine katika kipindi cha kwanza Azam waliwazidi sana wapi? Japo kwanza dakika sekunde ya tatu tu takriban pale goli la kwanza ikapatikana, lakini bado walionekana kutawala mchezo. Unadhani kitu gani ambacho nyie kama mashabiki na mkitazama sana kwa upande wa kikosi cha Simba, kitu gani ambacho mnatakiwa kuboresha zaidi ambacho kimefanyika?
Mchezo wa Simba ilikuwa ni 50 kwa 50. Shida ni kwenye umaliziaji. Sawa, ndio ilikuwa shida hapo. Lakini niwaambie watu wa Simba ambao ni mashabiki, kwanza tuwe na umoja. Wengi ni wanafiki. Alafu tunapokaa pale VIP B, A na C tunakaa na chawa wengi wa utopolo, chawa kibao tunakaa nao. Kwa hiyo sasa tunajisahau, tunaongea mambo yetu ya timu yetu, afu wenyewe wanatilia chumvi, afu sisi tunagombana kupitia wenyewe. Kwa sababu leo limeingia goli leo la Kibu, watu kibao wamejaa pale, wengi wamejaa pale, wengi wamejaa pale. Mwisho wa siku nikasema mbona wengine washangilia hawa? Mstari minne hapa, mbona washangilia?
Na wakati Kibu anafunga bado.
PB hapo, mbona washangilia? Afu watu kweli ujue, yaani watu wana maagizo, aidha kama wanailiza au nini, wako pale. Mwanangu.
Kweli?
Tuko na
Na mlikuwa nao karibu.
karibu. Ndugu yangu, huwezi kukaa jukwaa la Yanga kama sio mwana Yanga. Mechi yao. Sisi hapa wanafiki. Hiyo ukweli kabisa. Yaani sisi yani hatupendani.
Kwa hiyo mnasalitiana nyinyi kwa nyinyi.
Sawa? Mtu anakaa pale, huyu mtu ametoka wapi? VIP B kuna siti zao, huyu mtu wake siti wetu ndio hapa. Huyu anakaa hapa ndo mtu huyu Simba, huyu Simba. Lakini sisi pale ukiwahi tu na ilizi yako unafinya tu. Unafinya tu. Unafinya tu. Chama! Saido!
Irizi inatoka wapi hiyo?
Mjomba.
Au inacheza nje?
Maisha ya kwanza. Maisha ya kwa duniani ni ushirikina. Hata mzungu, mwana mzungu anakuta hapa kamba nyekundu, sio na nini mzungu.
Ndio maana mzungu anaamini sana mambo ya mila. Anaamini sana mila mzungu. Kuna mzungu, kuna mchina na hapa tuna mchaga. Yaani mwezi 12 kwenye mila. Sawa?
Kufanya uchawi.
Mila tunazungumzia mila.
Sawa.
Yaani mila lazima kuwa wakachinje nini? Huyu hapa ndugu yangu, Odamundu sala lule sasa yuko hapa. Lazima wachinje, hizo ni mila. Sasa uchawi upo, ujiweke sawa. Sasa sisi hapa tuwe makini. Tunakaa na kina nani? Watu gani? Kwa hiyo hatuna umoja, tuombe umoja, lakini tunaomba sana baraka za wazee wetu wa Simba. Sisi kama washabiki tunawaambia watusamehe sana, watuachie mioyo yao ikunjuke. Mioyo ikunjuke. Mambo ya uchaguzi yashaisha, sio nini? Wewe ukunjuke. Na mwenyekiti, ita watu, kaa nao chini, ongea nao. Bro, sisi ni mashabiki wa kawaida sana. Hatuli Simba, hatupokee mshahara Simba, tuna maisha yetu. Mambo ya mpira ni starehe yetu sisi. Tunakuja hapa kwa starehe zetu. Sawa. Kwa hiyo mjomba, ukiwa una kinyongo chako, sisi tunaumia. Tunaumia sana. Wewe rafiki yangu Azam, watu wa Chamazi, tusumbua sisi watu wa Simba. Kweli mwanangu, Azam.
Mara mbili.
Hawa Azam lamba lamba.
Sio Azam sasa wale.
Azam.
Pale sio Azam.
Wale nani?
Ni mchanganyiko wa wewe mwenyewe na wengine.
Wana shughuli kimeumana hapo.
Lakini tukiangalia katika mchezo wa leo kidogo lawama zimezidi kurejea kwa John Raphael Bocco. Na katika mchezo kule ugenini dhidi ya Horoya naye kufanya vizuri, lakini leo tena amerudia tena. Hii tabia ya mashabiki kulaumu wachezaji nadhani imekaaje?
Napenda kuwaambia mashabiki, ukiona timu inafungwa, timu ina draw, timu inashinda, ni timu nzima.
Ikaitwa
Yaani timu nzima. Mnapanda wote, mnashuka, mnashambulia, mtashinda tu. Sio mwishoni hapo mtu anasachiwa ujue. Mnaenda wote.
Baada ya majini kulala. Baada ya majini kulala.
Baada ya majini kulala.
Maana mpira unalogwa dakika 90.
Dakika 90.
Zile za nyongeza huwa hazipo kwenye kuloga.
Hazipo kwenye kuloga.
Sasa lile goli limepatikana ule muda dakika 90 zimeisha, zile za uchawi zimeisha.
Ndio maana ndugu yangu sisi tunakaa na watu ambao sio.
Kule hakuna goli.
Tunakaa na watu sio. Kwa
Sawa, lakini gap la point ni kubwa. Una ubingwa msimu huu upo kweli?
gepu ni kubwa sana.
Msimu ubingwa upo kweli?
Gepu ni kubwa sana. Lakini Simba wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Yanga. Shindeni basi na nyinyi.
Yaani wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Kwa hiyo ushindi mkubwa kwenu uliosalia ni Yanga
Yaani sisi hapa wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
iwe mvua.
Yaani sio mvua sio nini. Sawa. Wafanye wanavyofanya, Yanga afe.
Anakufaje sasa kwa performance ya Yanga ambao wanaonyesha kwenye ligi?
Kwa timu gani?
Wewe mtangazaji, performance ya Yanga na ya Simba ukiitazama, wachana na ile mambo mengine, watu wanakosa
Kwa ya ipi? Ipi? Ipi?
Si ya uwanjani tunaona.
magoli kule, wanakosa magoli.
Ipi?
Performance ya Simba wako juu mno.
Kafunga nani Yanga? Kafunga nani Yanga? Kafunga nani?
Kamfunga nani? Si mechi nyingi simeziona.
Nani kamfunga?
Wengi si nani?
Kafunga nani? Sasa kafunga nani? Mazembe. Ni Mazembe wale.
Tatu.
Wale bendi. Wale bendi wameitana tu. Mkubwa, ukuya mbele, ukuya mbele, ukuya mbele papa, ukuya mbele. Mimi nimwangalia kwenye TV sasa nikana wazumu hivi. Simu koko. Timu hamna hapa.
Hamna mali. Ile bendi ile.
Bendi ile Simba imefungwa na mtu ambaye anajua.
Raja.
Wanajua. Wewe rafiki yangu wale wa Kongo wale watu wa bendi sasa sisi. Kwa ndugu zangu.
Bwana, unaanza safari kuelekea Uganda, mpaka sasa mashabiki imetoa.